Mjini Mtwapa, kaunti ya Kilifi, na usimamizi wa manispaa ya eneo hilo baada ya vijana hao kulalamika kuwa wananyimwa fursa ya kuwasilisha malalamishi yao, huku manispaa ikisema kuwa wanajihusisha na uchochezi. Wakizungumza na wanahabari, vijana hao wamekanusha kuwa na nia ya kuchochea maandamano, wakisema kuwa wanataka kuwasilisha malalamishi yao yakiwemo ukosefu wa ajira, ukosefu wa taa za barabarani na ukosefu wa usaidizi baada ya moto uliochoma nyumba mwaka jana. Hata hivyo, mwenyekiti wa bodi ya manispaa ya Mtwapa Joseph Chilumo amesema manispaa bado haijaanza kutoa huduma kamili na amewataka vijana kuwa na subra.
Mimi jana nilipigiwa simu kutoka kwa ofisi ya DCI, nikaitwa, nikajaribu kuambiwa ni cancel hiyo meeting kwa sababu napanga vurugu ndani ya Shimo la Tewa. Mimi nataka niweke mambo wazi. Sisi hatukuwa tunapanga maandamano, na hizo tetesi aliyezipeana, sisi hatuko tayari kukabiliana na vitu kama hivyo. Ndio maana tulikuwa wapole, tukasema tutafuatilizia njia inayotakikana ili tuweze kukutana na wao. Tunahisi tunadhulumika kwa sababu kama tumesimama, tumejipanga, tukijaribu kutafuta njia ya kuweza kuelewana na wao na bado tunawekewa mipaka, tunajiuliza kwa nini wanaogopa kukutana na sisi.
Manispaa hii ilipoundwa miezi kama 9 iliyopita, ilikuwa bado hata functions bado zinaendeshwa na department za serikali. Lakini ilipoundwa hawa vijana tuliwaona tayari wakianza kuanza kukosoa siku ya kwanza kabisa ile manispaa kuingia. Na vijana hawa tunawafahamu ni watu ambao wanataka kuonekana na ni watu ambao kwa ukweli wanajitafutia ubinafsi na umaarufu. Na mimi na uhakika wanataka waonekane na wanasiasa ndio waweze kutumiwa. Lakini sisi hatufanyi kazi ya siasa katika manispaa, tunafanya kazi ya serikali. Na ndani ya kufanya kazi ya serikali mpaka tufuate hiyo procedure ambayo inatakiwa.
Mtazamaji, ripoti.